المرسلين. نشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. إخوة الكرام، ها هو ربيع الأنوار يودعنا. Ndugu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa mwezi wa mfungo sita unatuaga, bado Mtume anabakia katika nyoyo zetu, bado Mtume sallallahu alayhi wasallam atabakia kuelezwa na kusifiwa na kuadhimishwa katika nyoyo zetu. Bado Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atabakia kwamba ni qaidul ghurri almayamin wa habibul mu'minin. Tuendelee katika kuogelea katika yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kutufunza na kututoa katika kiza kutupeleka katika nur. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Ikiwa kazi ya shetani na mataghuti wenzake ni kuwatoa watu kutoka katika nuru kuwapeleka kwenye kiza, lakini kazi ya Allah na mtume wake ni kutuleta kutoka katika kiza na kutupeleka katika nuru. Nuru hii ni tabia alizotufundisha Mtume, ni tauhidi aliyotusomesha Mtume, ni jisrun baina alkhaliqi wa khalqihi alladhi banahu Rasulullah, ni daraja linalounganisha kati ya mja na Mola wake. Daraja lenyewe mjenzi wake ni Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana alipatiliza haraka haraka, lamma hajara min Makkah almukarramati ila almadinati almunawwara, awwalu ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an bana masjidahu sharif. Kitu cha kwanza alichokifanya Bwana Mtume Muhammad ni kujenga msikiti, liyarbita silatan baina al-abdi wa rabbih. Kujenga kwake msikiti, lengo kubwa kuwe na mawasiliano kati ya mja na Mola wake azza wa jalla. Nanyi ndugu Waislamu, sura min suwari khuluqi nabii sallallahu alayhi wasallam, picha miongoni mwa picha za tabia na akhlaqi za Mtume. Hichi kipande cha leo ambacho tunaaga nacho mwezi wa mfungo sita, ikiwa ni Ijumaa yetu ya mwisho, kinamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika qimma ya khuluq. Miongoni mwazo alimsifu mmoja miongoni mwa masahaba wake, akamwambia inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu, hakika wewe mtu huyu bwana akiitwa Ashajju Abdul Qais, hakika yako wewe una tabia mbili, una mambo mawili, una vitu viwili ambavyo anavipenda Allah na mtume wake. Hivi vitu viwili vinawezekana vikawa jibilla kwako, yani zikawa ni maumbile, lakini pia vitu viwili hivi Inawezekana ikawa si maumbile kwako, ni tabia zenye kusomwa kama vile unavyokwenda kusoma fiqh na hadith na sira na mathematics, kwa sababu katika akhlaq kuna watu Mwenyezi Mungu kawajalia miongoni mwa akhlaq ni maumbile yao. Huyu mtu ni mtu wa haya, haya kazaliwa nayo. Huyu mtu ni mkarimu, ukarimu kazaliwa nao. Huyu mtu ni shujaa, ushujaa uko ndani ya damu yake. Lakini pia mtu anaweza akazipata hizi tabia kwa kuzisoma na kujibidiisha. Alikuwa bakhili, lakini sasa amekuwa mkarimu. Alikuwa mwoga, lakini sasa amekuwa shujaa. Alikuwa si mpole, lakini amefanya fanya mpaka sasa amekuwa mpole. Zinaweza tabia zikachumwa, yani zikatafutwa kama unavyotafuta hela. Mimi natafuta tabia ya ushujaa, mimi natafuta pambo la ukarimu, mimi natafuta nami niwe mwingi wa subra na uvumilivu. Tabia zinakuwa hivyo, zipo za kuchumwa, lakini pia zipo za kuumbwa nazo na kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala kama gift. Huyu bwana aliyekuja kwa Mtume, Mtume baada ya kumtizama harakati zake na tasarufati zake akamwambia, inna fika khaslataini, wewe una vitu viwili, mambo mawili, tabia mbili. Yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu, anazipenda sana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fama huma hatani alkhaslatani, ni zipi tabia mbili hizo? Alhilmu wal ana. Moja ni tabia inayoitwa alhilmu, mbili ni tabia inayoitwa alanatu. Nini maana ya alhilmu? Alimamu Nawawi, mmoja katika wanachuoni wetu washereheshaji wakubwa wa hadithi za Bwana Mtume, anasema alhilmu huwa alaqlu. Alhilmu maana yake ni akili, lakini akili ndiyo masdar, ndiyo transformer ya kitu kinachozaa alhilmu. Chochote kitakachotoka katika akhlaqi zenye kufungamana na kitu kinachoitwa alhilmu, masdaruhu alaql. Wakaendelea kusherehesha wanachuoni, wanasema huwa sabru ala jahalati aljahilin, fa idha raaita shakhsan yasbiru ala jahli aljahilin fa'lam annahu halimun. Subra juu ya ujinga wa wajinga. Ukimwona mtu anasubiri, anavumilia ujinga wa wajinga wakati anaweza akauondoa, fahamu huyo mtu ana sifa ya alhilmu. Kwa hiyo hilmu maana yake pana huwa kadhmul ghair, ni mtu kuweza kuzuia hasira zake, wa huwa yaqdiru wa yastati'u an yunafidha, hasira zile anaweza akaakti na kureact. Yani unavyomfanya mtu ya ujinga na mabaya, anaweza akakupa kilo kilo mbili, anaweza akakupa mara mara 10. Kile unachomfanyia anaweza akakurudisha zaidi ya kile, lakini anavumilia, anakutizama. Huyu anaitwa nani? Halim. Na ndo sifa ya mitume. Inna Ibrahima la awahun halim, baba yetu huyo Ibrahim alladhi sammana almuslimin. Na hii ilikuwa tabia ya mtume, asabru ala jahalati aljahilin, kadhmu alghaib, kuzuia hasira, kuficha hasira zake. Alhalim. Walanatu, na maana ya ana, maana atathabutu wa adamu alajala, mtu kuthibitisha jambo na kutokuwa na haraka katika mambo. Ukimwona mtu ana tabia hizi, linalokuja tu anathibitisha kwanza, anahakikisha kwanza, kisha hana haraka. Hii inaitwa al-anat, maana yake upole, arifq. Wallahu rafiqun yuhibbu rifq, Mwenyezi Mungu ni mpole, anapenda upole. Anasema Alajalatu min ash-shaytan wat-ta'anni min Allah, upole unatoka kwa Allah, lakini haraka haraka inatoka kwa shetani. Mu'min anapokuwa na sifa ya alhilmu wal ana, akumbuke kwamba ana khaslatani yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, ana mambo mawili anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia aongeze na kitu kingine, alhikma, ambacho upole ataupeleka pahala pa upole na ukali ataupeleka pahala pa ukali, lakini jullu hayati hii ni mtu halimu. Na hivi ndivyo alivyokuwa kiumbe huyu bwana Mtume Muhammad, ashrafu khalqillah. Anas ibn Malik anasimulia, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamshi wa qad irtada labisa ridaahu au burdah min al-Yaman min Najran. Mtume amevaa burda, yani kishali, amevaa katika shingo yake, amevaa katika kichwa chake, mwenyewe anatembea zake. Faadrakahu a'rabiyun, Mtume akakutana na bedui. Faqala al-a'rabi lin-nabi a'tini min mali llahi alladhi a'tak. Bedui alipomwona Mtume akamwambia, nipe mali alizokupa Mwenyezi Mungu, nipe pesa, lete hela. Na lugha ya kibedui ni lugha ngumu, ni lugha ambayo haina introduction, ni lugha inarakaka, ni lugha ghalil, nzito. Angalia na vitendo vyake. Wakati anamuomba Mtume hela, akamkamata lile shali lake alilojiviringa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shingo yake, akalikamata. Anasema fajadhaba an-nabiyyu jadhbatan qawiya, akamvuta bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na shali lile mvuto mkubwa, mpaka ule mvuto ukaacha athari katika shingo ya Mtume. Burda ghalidha, jadhba qawiya, hatta atharat fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka ukaacha athari katika ngozi ya Mtume. Huko anamwambia atini min malillah. Hivi ndivyo watu wanavyoomba hela hivi. Jiweke wewe pahala pa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku leo Ijumaa, watu wengi hupita katika baadhi ya majumba au maduka wakaomba, wakasema sadaka. Anakuja mtu from nowhere anakuambia sadaka, lakini huko amekukunja au amekukwida kama tunavyosema, anakuambia toa hela. Sitaki kutasawar kitakachotokea hapo ni nini. Nimekuachia jibu hilo ufikirie mwenyewe. Najua patakuwa hapatoshi, au kama wanavyosema vijana patachimbika. Yaani unakuja dukani kwangu alafu unanikunja, alafu eti unaomba. Huyu bwana ndivyo alivyofanya kwa Mtume, anamkamata Mtume, wayajdhibu nabiyya jadhbatan qawiya biridai, alafu anamwambia atini min mali llah alladhi a'ta, lete mali za Mungu alizokupa nipe. Na sio kumvuta tu, bali anamvuta mpaka anamuathiri Mtume katika ngozi yake. Anas ibn Malik anayetusimulia kisa hiki anasema fatabassama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha na kutabasam, yani kitendo cha kumfanya mtu akatoa machozi au ala alaqali macho yakabadilika rangi kwa hasira. Huyu mtu kwanza kuomba hajui, alafu hana ustaarabu, alafu kafanya kitu ambacho kinastahiki kwa wengi tunavyofikiria kipigo cha mbwa koko, lakini Mtume anacheka, anatabasamu. Thumma amara lahu bil'ata, na sio kutabasamu tu, Mtume akaamrisha akasema mpeni, akapewa, akaondoka zake. No sorry, no nothing, no thank you. Basi baada ya kupewa angalau angeshukuru, akamwomba radhi, nimekutia alama hapo, sijakusudia, hakuna kitu huyo. Hii ndiyo picha na mfano wa tabia inaitwa alhilmu. Alhilmu, ha lam mim, As-sabr wa kadhmul ghaib. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al-ghayz. Au ndo alhalim alhalimun alkadhimina alghayz walafina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Na wallahi tabia nzito, yani ni ngumu kuwa na tabia kama hizi, kwa sababu binadamu ni mtu wa kureact. Anasema Isaac Newton, likulli fi'lin raddu fi'l, kila action ina reaction. Action hii reaction yake ilikuwa ni mbaya, lakini angalia reaction ya Bwana Mtume. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Khuluq za Bwana Mtume zilikuwa zikimtengeza adui, anabadilika kuwa rafiki kwa sababu ya akhlaq za Bwana Mtume. Na moja katika akhlaq zenye kuwabadilisha wabaya wetu ni kuwa na hilma kwa wao, ni kuzuia hasira zetu kwao. Mtume yuko Taif. Taif anasema semeni la ilaha illa Allah, ya ahla Taif qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni hivyo tu mtafaulu. Watu wa Taif wakarudisha neno hili la Bwana Mtume, jawabu lake ni mawe. Wakamgonga Mtume kwa mawe, wakampopoa, wakampiga Mtume mawe hata damiyat qadamaha. Si mawe ya mchezo, sio kwamba walikuwa wanampiga hasa mpaka damu zikawa zimeenea chini ya nyayo za Mtume zinatiririka. Mtume akitizama kulia kwake anamuona Jibril kishafika. Tena anamwambia Jibril, mimi nimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amri yake nije kutekeleza, siko peke yangu. Wa ma'iya malakul jibal, niko pamoja na malaika wa majabali. Huyu kazi yake ni kuyasarifu majabali na kuyagonga gonga. Sasa kama ulivyopigwa na mawe, sema unataka tuwalipe nini watu waliokupiga kwa mawe? Inshita, yule malaika wa majabali anamwambia Mtume, ukipenda, ukitaka, tabaktu alaihim al-akhshabain, nitawadondoshea watu wa Taif haya majabali mawili yaliyowazunguka, ayil jabalain al-azimain, majabali yote haya ndo mawe, kama walivyokupiga kwa mawe na sisi tuwapige kwa mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na damu yenye kutiririka na mauqifu waliomweka watu wa Taif, akasema la inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, usiwafanye kitu, natarajia katika miti ya migongo yao watatoka watu wataniamini. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi wasamehe watu wangu hawajui walitendalo. In lam yakun alayya bika ghadabun fala ubali, ikiwa hujanikasirikia kipigo hichi, kwa maana kwamba labda umenikasirikia Mola wangu, basi nitakuwa na wasiwasi, lakini kama hujanikasirikia fala ubali, sijali kwa watakachonifanya na walichonifanyia. Hii ndio inaitwa alhilm. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja Myahudi. Myahudi kweli alimkopa Mtume. Mtume anadaiwa na huyu Myahudi. Akaja Myahudi katika kumfedhehesha Mtume kwa makusudi, akamkamata Mtume nguo zake, akamwambia addi alayya daini ya Muhammad, nilipe hela zangu, deni langu ewe Muhammad, siku zimekuwa nyingi. Innakum ya bani Abdul Muttalib tumatiluna fi duyun, nyinyi Makuraishi kazi yenu nyinyi mnakopa lakini hamlipi, au mnachelewesha madeni ya watu, nipe deni langu. Amemkamata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab alikuwepo katika kituko hiki, akamwambia Rasulullah, murni adribu unuqah, niamrishe nimkate kichwa. Anamfanya hivi mtume wetu, ni sisi wenyewe tupo tunashuhudia tabia gani hizi anafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Umar, kuna khairi isipokuwa hiyo, murni bihasni al-ada wa murhu bihusni al-qada, muamrishe, mfundishe namna ya kudai madeni yake, Na mimi niusie namna ya kutoa haki za watu wanazodai wenyewe. Kila mmoja katika sisi unatakiwa umpe darsa. Mimi niambie nitoe kilichokuwa kizuri au nitoe vizuri kama nilivyokopeshwa, na huyu mwambie afuatilie madeni yake vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha aseme, mpeni deni lake wa ziada, mzidishieni, sio riba hii kwangu ni kwa utashi wangu. Yule Yahudi akauliza, kwa nini unafanya hivyo? Alisema, kwa sababu mtu kila anavyozidi kuwa mjinga kwako, wewe zidi kuwa mkarimu kwake. Tazdadu jahlan azdadu hilman. Akapewa akaondoka zake. Hii ni kitu kinachoitwa alhilm. Lakini hii ndiyo tabia yetu Waislamu ambayo kila tukipekua min dhimni anfusina wa min haulina wa fi mujtamaina la nakadu nara. Tabia hii hatuioni kwa wengi wetu, hatuioni. Anakuambia tit for tat, mimi ukinipa nakupa, usicheze na mimi bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha mpaka sahaba zake, wajukuu zake. Huyu hapa Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, jina lake Ali. Katika tarikhi utamuona kwa jina la Ali al-Asghar, kwa sababu baba wakati wa zamani alikuwa anaweza akawaita watoto wake mpaka watatu, wote jina moja. Kwa hiyo kukawa na Ali al-Akbar, Ali al-Awsat, Ali al-Asghar, wote wote ni Ali. Ali mkubwa, Ali wakati, Ali mdogo. Sasa huyu anaitwa Ali al-Asghar, alikuwa na kakake akiitwa Ali al-Akbar. Hawa ni watoto wa nani? Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Husayn mama yake ni nani? Ni Fatima binti Rasulillah. Baba yake ni Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo alikuwa na watoto wanaitwa Ali, Ali, Ali. Ali al-Akbar alikufa katika vita vya Karbala pamoja na babake Husayn ibn Ali. Na huyo Ali al-Asghar alikuwa mdogo. Ukisoma historia ya vita vya Karbala hakuuawa pale, na ndiye mashuhuri kwa jina la Zainul Abidin. Zainul Abidin yani pambo la wenye kuabudu, taji la wenye kufanya ibada. Ibada yake alikuwa akifanya mpaka akawa mzuri wa ibada, anaitwa nani? Aliyun Zainul Abidin. Siku moja ametoka shujaa mmoja wa matusi, maana wapo watu mashujaa wa aina hiyo wanaojiona kwamba wao wanaweza hata wakakwambia, bwana, ukitaka kutukaniwa mtu niambie mimi, na wanajulikana. Na kuna watu wengine wanakosa haya, wanasema bwana, tumchukue fulani twende naye, maksudi akatukane watu, tumuingize mtu katika pahala fulani maksudi awe mtukanaji, kana kwamba imekuwa ni moja katika biashara kubwa. Akachukua bwana huyu nafasi ya kwenda kumtukana Aliyun Zain al-Abidin, akamwandama kwa matusi matusi matusi, shataim wa sabaib, sibab wa shataim, matusi juu ya matusi. Zain al-Abidin kimya. Hii inaitwa hilma. Huyo mtu si kwamba hakasiriki, wala si kwamba hayampati yale madongo unayompiga, lakini kwa sababu ana khuluq, unachokifanya kwake ni lasha. Ananyamaza Ali Zainul Abidin mpaka mwisho yule mwana alipomaliza akamwambia, ya fulani, kuna mengi ya kasoro na matusi ambayo ungenitukana, mengi ya kasoro nilionayo umeyaacha. Hayo uliyoyazungumza ni qatratun min alkull, qatratun min albahr. Mimi anamwambia ana aktharu mimma taqul, udhaifu wangu mimi ni mwingi zaidi kuliko uliouzungumza. Kasoro zangu mimi ni nyingi kuliko ulizozizungumza, kuna nyingi umeziacha, na ukipenda nitakueleza. Yule bwana akaona hii mitusi yote niliyomrushia bado ana hulm au hilm ya kuniambia na maneno haya kwamba kuna mengi mengi kweli. Kwani wewe unayajua yote? Si mazuri wala si mabaya, huwezi ukayajua yote ya mtu.
Anayejua mwenyewe tu subhana. Ndio watu aina hii walikuwa wakisifiwa, walikuwa wakisema Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun wala tuakhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. Ya Rabbi, nijalie mimi mwema kuliko hivi wanavyonidhania, na nisamehe yale ambayo hawa hawayajui, wala usinipatilize kwa misifa wanayonisifu. Watu wema walikuwa wanasema hivyo. Sasa huyu anatukana mwisho Zainul Abidin anamwambia ana aktharu mimma dhakart, kuna mengi umeyaacha, mimi siko hivyo tu, kuna mengi hukuweza kuyaona. Ukipenda attaliu alayhi, nikwambie, nikupeleke, nikuonyeshe. Kapwerewa yule bwana, akahemewa, akarudi nyuma. Ali huyu ndiye yule aliyepita katika haji. Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, mmoja katika Bani Umayya. Wakati huo ilikuwa ni wakati wa hija, kipindi cha ndugu yake au baba yake mtawala, yeye ndo prince ambaye anasubiri tu kuondoka yule mtawala aje yeye, heshima anapewa kubwa. Lakini alipofika Makka, alivyoona watu wanatufu Alkaaba, lakini kila ikifika wakati anataka kuingia kwenda kuigusa Hajarul Aswad, alikuwa anashindwa. Ikabidi awekewe kiti mbali pale, akawekewa kiti chake akatulia. Lakini akakuta pale katika watu wanaohiji yuko bwana mmoja, kila akifika katika rukni ya Hajarul Aswad watu wenyewe wanakatika pande, wanamwachia, anakwenda kuigusa Hajarul Aswad, alafu anaondoka bila hata ya kutoa amri wala ishara. Watu wenyewe wanajitenga. Yeye mtoto wa mtawala, prince, crown prince, imeshindikana. Mtu yoyote tu mwingine na si yoyote, kijukuu cha Mtume Ali Zainul Abidin anaachiwa nafasi, anaigusa Hajarul Aswad, anaondoka. Hisham anasema man hadha, huyu ni nani? Anamjua, lakini anataka kuuliza. Mara nyingine unauliza watu ili udraw attention za watu, yule ni nani? Watu wasema hatumjui. Mshairi Farazdaq akamwambia, ina maana humjui huyu? Anamjua, kwa sababu mara nyingine ukimtaja mtu ndo kama umempa jina, umempa nafasi. Alikuwa anamjua vizuri, lakini hataki kumtaja ili watu wa Syria wasije wakampa voti zao na sapoti zao. Farazdaq akamwambia, walakinni a'rifuhu, mimi namjua huyu. Hadha alladhi ta'rifu albatha'u wat'atahu walbaytu ya'rifuhu walhillu walharamu. Hadha ibn khayri ibadillahi kullihim hadha at-taqiyyu an-naqiyyu at-tahiru al-alamu hadha ibn Fatimatin in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'u llahi qad khutimu walaysa qawluka man hadha bidairihi al-urbu ta'rifu man ankarta wal-ajamu yughdha haya'an wa yughdha min mahabatihi wala yukallamu illa hina yabtasimu idha ra'athu quraishun qala qailuha ila makarimi hadha yantahi al-karamu ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula at-tashahudu kanat la'ahu na'am. Akatiririka Farazdaq ni mshairi, akatiririka kumintroduce huyu ni nani kimashairi. Anamwambia Hisham ibn Abdul Malik, anamwambia huyu umjui huyu, Al-Kaaba inamjua huyu, umjui huyu, Al-Haramu inamjua huyu. Kwa watu wote Makuraishi wanamjua, na Waarabu na wasiokuwa Waarabu wanamjua. Hadha ibn Fatimatin in kunta jahilahu, huyu ni mwana wa Fatima, kama humjui nakuambia. Bijaddihi anbiyaullahi qad khutimu, utume umefikia ukingo kwa babu yake kuja, ndo mtume wa mwisho. Huyu ni mjukuu wa mtume huyu. Idha raathu quraishun, Makuraishi wakimwona huyu, qala qailuha, usema msemaji wao, ila makarimi hadha yantahi alkaramu. Tabia njema zote pale ndo masdari yake na ndo transformer yake inamalizikia pale. Watu wa tabia njema, watu wazuri wa khuluq, ali baiti rasulillah. Faya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum fadila shukri wa jazilahu annahu man lam yusalla alaykum fala salata lahu.
Hii ni ausima walizopewa ahli baiti wa Bwana Mtume. Inatosha kabisa cheo kikubwa alichopewa kwamba sala ya mmoja wenu haikamiliki mpaka wawasalie na ahli baiti wa Bwana Mtume Muhammad. Wasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, watu wake ndo hao. Imam Shafi alikuwa akisema in kana hubbu ahli baiti rasulillahi rafd faliyashhad athqalani anni rafidhi, ikiwa kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume ndio inaitwa rafidhi, basi washuhudie wote majini na wanadamu kwamba rafidhi wa kwanza ni mimi. Imam Shafi alikuwa akisema kama tu kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume ndio mnanipachika jina hilo, basi mimi ni rafidhi, tena washahidie majini na binadamu. Tabia zake zilikuwa hizo. Alhalim Ahnaf ibn Qais, Sayyidu Bani Tamim, wanasema ilikuwa sura damim, wanasema sio handsome boy kama mnavyofikiri, yani ni mtu ambaye watu leo wangemuona basi wange, kwa sababu ya sura yake alokuwa, lakini mtu sio sura wala sio mavazi. Miguu yake ndo akaitwa Ahnaf, ana matege, yani miguu yake imeenda hivi, alafu ni mtu mfupi sana, lakini alikuwa ni Sayyid Bani Tamim, yani kabila la Bani Tamim ambalo ni kabila la Sayyiduna Abi Bakr Siddiq. Huyu ndo alikuwa bwana wao, heshima kubwa alikuwa anampa, kwa sababu true size of human being ni moyo na ulimi wake. Idha qala qala bilisanihi wa idha jala jala bibanani. Bodi, urefu, sijui ufupi, unene, sijui mbamba, mweusi, sijui mweupe, zote hizi havina thamani. Thamani itaonekana utakachosema na moyo wako unabeba nini. Maana yake khuluq na tabia zako. Siku moja watu wakajiuliza, mbona huyu haghadhibiki? Mbona hakasiriki? Amepataje uongozi huu na sura mbaya hii na maumbile haya? Kawaje mpaka anaitwa Sayyidu Bani Tamim? Asema wakamwita mtu mtukanaji hodari, faja'alu lahu ju'la, yani wakampa mshahara, wakampa kitu kidogo, naambia hizi tunakupa ukamtukane fulani mpaka aghadhibike, leo tumuone ghadhabu zake, na ukifanikiwa kuna donge lingine linakusubiri, hizi tu ni za kuanzia. Yule bwana akaenda akamwona Ahnaf ibn Qais anatembea, akaanza kumrushia mvua ya matusi, matusi, matusi tena na mengine mengine tena, huku Ahnaf anatembea kuelekea katika viunga vya nyumbani kwao. Kufika karibu, akamwambia yabna ammi, anamwambia mtukanaji sasa, e kijana cha ami yangu, e kijana, yabna akhi, kijana cha ndugu yangu, e kijana cha ndugu yangu, laqad danauna dar, tumefika katika jamii na nyumba zetu hizi hapa karibu. Fa in kana lam yazal fi qalbika shay'un, ikiwa bado matusi yamo katika mdomo wako, fa afrigha, yamalize malize haraka. Fa inna haulai nnas, watu wa nyumba hizi hapa, lan yatahammalu mithla ma tahammaltuhu ana, hawatoweza kubeba yale ambayo nimeweza kubeba mimi. Hawa watakutwanga tu wakisikia unamtukana bosi wao. Hawa watakufanyia mambo ambayo hutoridhika, hawatobeba kama nilivyobeba mimi. Kwa hiyo kama bado yamo, haraka maliza ili niingie pale kuwe salama. Akamuuliza, wewe umesoma wapi hii tabia ya kuwa halimu? Akampa kisa namna gani amepata hilmi wal ana. Huyu bwana akarudi, akasema, bwana, chueni pesa zenu, sitaki chochote. Huyu ni mtu mwingine kabisa. Hizi ni tabia ambazo ilipaswa Waislamu tuwe nazo. Tuna react pahala pahusika. Alladhi yadau al-ashyaa fi mawaziniha, Muislamu anaweka kila kitu pahala pake, na hii ni tabia ambayo zawadi yake ni pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwe Waislamu wa kweli kitabia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم سادتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءنا أعداء الدين. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العزة، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور إلى أنواع الخيرات. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا رئيس Zinjibar الدكتور حسين علي حسن mwinyi. اللهم هيئ له بطانة صالحة، وخذ بيده إلى ما فيه الخير والصلاح. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.